Mwaka jana 2021 Januari Disemba wamekatiliwa watoto 11,499. Hao ni wale waliopata ujasiri wa kuja kuripoti kwenye vyombo vya sheria ndio wakaandikishwa wakajulikana. Wanasayansi wanasema hao walioripoti na wazidi hawazidi 15%. Wengi hawakuripoti. Sasa wewe chukua hesabu hapo, 11,499 iwe ni 15%. Tafuta mia yake sasa, ndio utajua ni watu wangapi wamekatiliwa, watoto hao. Sasa aina za ukatili uliofanyika zimegawanyika hivi: waliobakwa 5899 kati yao waliolawitiwa 1114. Ukitaka kushtuka zaidi, wanasayansi
Lakini pia nimekuwa nikisema hata sisi wenyewe wananchi wa Tanzania, sisi wenyewe ni kivutio cha utalii.
Umefanyika nyumbani aliko baba, mama, kaka, mjomba na majirani.
Tanzania
Nataka kusema hivi, kama watoto 5899 walibakwa, ukigawanya kwa miezi 12 ni watoto 491 walibakwa kwa mwezi wastani. Hao 491 gawanya, ifanye hapo, ikaribishe hiyo 500, nusu ni 250. Ukienda 60% labda ni kama 300 na zaidi hivi walibakwa majumbani kwao na ndugu zao na baba zao wazazi na wajomba na babu. Kama walilawitiwa 1114 ukigawanya kwa miezi 12 ni watoto 93 kwa mwezi wastani, sawa na 100. Basi 60 majumbani kwao ndio wamelawitiwa usiku. Sasa sisi tunajuaje serikali? Serikali ya kwanza ya mtoto si huko nyumbani kwake, babake na mamake na ndugu zake.
Kampeni hii ikiwa ina malengo makuu matatu. Moja, kutoa elimu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Mbili, kuibua lakini pia kushughulikia ukatili ambao unaweza kujitokeza. Kwenye mkoa wetu tunazo wilaya 7 na halmashauri 9 na kata 214, na kote huku SMAUJATA imeenea, wapo viongozi na wanafanya kazi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, jambo linaloongoza katika mkoa wetu hasa ni ubakaji wa watoto. Wakati tunaanza kampeni hii tulikuwa na kesi zilizoripotiwa kwetu 39, lakini kwa mwezi uliopita zimepungua na kufikia 21. Kwa hiyo tunaona kwamba kampeni hii inaweza ikazaa matunda makubwa sana. Hizi kesi tunaweza sisi tukaizibua na kuzipeleka, lakini shida iko hivi. Kwa mfano, mtoto amebakwa hapa akakamatwa, lakini familia zinakaa chini tena kuanza kusolve matatizo. Hili ni tatizo kubwa sana. Tunaomba mgeni rasmi uweze kulichukua na kuona gani tutakaa kule tuone tuje na mbinu mbadala ili kiasi kwamba hizi kesi zisiwe zinakaa sana polisi. Akikamatwa ushahidi upo, peleka mahakamani, mahakamani inamaliza kesi kwenda mahakamani.